Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Zito, namkuta Nyika na wengine. Ananiambia mwenyekiti, tumekuja kwamba wewe ndio lazima uwe mgombea urais. Nikamwambia kuacheni utani nyinyi, mmejiandaa. Lakini ile ndio ilianza safari yetu ya chama kuimarika kuwa chama kikuu cha upinzani katika nchi. Kwa haya mambo hayakuzuka. Tukajipima, tukajiangalia, tulikuwa wanyonge kweli kweli. Kiukubwa ni kama chama cha nne ukiacha Chama cha Mapinduzi chenye serikali. CUF walikuwa juu yetu, TLP walikuwa juu yetu, UDP kanda ya Ziwa walikuwa wakubwa sana, na NCCR walikuwa na viraka viraka katika maeneo kadhaa kadhaa wa nchi. Lakini sisi tulisema tutakijenga chama hiki kwa kupokea kila mtu anayetoka chama kingine. Ndio ilikuwa roho ya kuijenga Chadema. Na siku zote nasema ukihesabu meza kuu hii utakuta kila mmoja ametokea chama chake pengine. Lakini wote tukaimarika ndani ya Chadema. Tulipofika kwenye baraza kuu wakati ule, baada ya kushawishiwa kuwa mgombea, wakashawishiwa na wengine 7, tukagombea pamoja. Tukasema tufanye utamaduni gani kumpata mmoja wetu. Tukasema tufanye kitu ambacho wenzetu wa Amerika wanaita primaries, yani kura za maoni za mapema za kupima. Kwa pamoja wagombea tukazunguka nchi nzima kupata maoni. Baada ya kukusanya maoni nchi nzima, tukarudi Baraza Kuu Dar es Salaam. Baraza Kuu likasema tuende mkutano mkuu na jina moja. Jina moja likapelekwa mkutano mkuu, na wale wagombea wengine wote wakakubali kwa heshima na taadhima kukubali tupeleke jina moja. Mwaka 2010 tukasema tufanye utafiti, ni nani miongoni mwetu ambaye tumtume akabebe bendera. Kila miaka mitano ya siasa ina dynamics zake. Hatulazimiki kutumia utaratibu 2005 kwa sababu 2005 kwenda 2010 kuna dynamics, political dynamics ambazo zinafanya chama makini kila wakati kitafute mbinu inayoendana na matakwa na mahitaji ya wakati. Kwa mwaka 2010 tukasema Mheshimiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, wakati ule akiwa katibu mkuu wa chama chetu, tumpendekeze aende peke yake kama mgombea. Tukakubaliana kwenye kamati kuu, tukakubaliana kwenye baraza kuu, tukakubaliana kwenye mkutano mkuu. Hatukumpigia kura Dr. Slaa, tulimpitisha by acclamation na chama kikawa salama. Tulipofika mwaka 2015, kwa mazingira ya siasa ya wakati huo ambayo na hakika wengi wetu tayari tulikuwepo, tukakubaliana liende jina moja, by acclamation. Mwaka huu wa 2020, ndugu viongozi, chama kimezidi kukua. Kwa hiyo pamoja na matakwa na malengo mazuri yetu kama chama, hatupendi kuheshimu dhana ya demokrasia. Na neno demokrasia linabebwa na jina la chama chetu. Tumebadilisha vitu vingi kwenye chama hiki, hatujabadilisha jina la chama. Kwa hiyo msingi wa chama chetu ni democracy and development. Leo tunaposema chama kimekuwa na kinakabiliana na changamoto za uchaguzi, sio kwa wagombea urais peke yake. Viongozi wa kanda, wabunge, viongozi wa mikoa, wa majimbo, wa wilaya, wa kata, wa mitaa. Kwa hiyo tumekipanua chama tukitambua kwamba demokrasia ni ndio genesis ya uwepo wetu, chimbuko la uwepo wetu. Naposema chama hiki kimekuwa, ndugu viongozi, kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, tukiwa na majimbo ya uchaguzi 214 Tanzania bara. Katika majimbo 214 bara tuna wagombea katika majimbo 214. Kwamba chama hiki leo kinakwenda kuweka wagombea full house. Afu anatoka mtu anakwambia chama hiki kinakufa. Inabidi tucheke kidogo, lazima tucheke. Waheshimiwa viongozi, kwa upande wa Tanzania Zanzibar tuliweka malengo. Tuliweka malengo katika mkakati wetu, mpango mkakati wa miaka 5, kwamba ikifika mwaka 2020 kwenye uchaguzi, Zanzibar kwa maana ya Pemba na Unguja tuwe na uwezo angalau wa kusimamisha 50% ya wagombea wa ubunge na 50% ya wagombea wa udiwani na wa wadi mbalimbali Zanzibar, na 50% ya baraza la wawakilishi. Hadi hatua ya sasa, katika majimbo 50 ya Zanzibar tayari tuna wagombea ambao wamepatikana katika majimbo 38 ambayo ni sawasawa na 76%. Hii sio kazi ndogo kwa wale tunaojua siasa za Zanzibar. Katika baraza la wawakilishi lenye viti 50, hadi tunapoongea tuna wagombea katika viti 30 ambayo ni sawasawa na 60%. Wenzetu Zanzibar wanaita kata wadi. Ni Kiingereza. Kiingereza kata zinaitwa wards. Wenzetu ile wards wameweka Kiswahili wanaita wadi. Katika wadi 112 za visiwani tuna wagombea katika wadi 59 sawasawa na 53%. Tujipongeze tusijipongeze?
Tunakuwa tunasinyaa. Katika bara tuna kata 3956. Napozungumza hivi tuna wagombea katika kata 3920. Kuna kata kama 40 tunakamilisha, lakini mpaka tufike mwisho tutasimamisha kata 100% na ubunge 100%. Peoples. Hiyo ndio Chadema, hiyo ndio kazi yetu, hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kumpongeza mwenzake kwamba pamoja na safari hii kuwa ngumu, tumefika hapa tulikofika kwa sababu tulikubaliana tufanye kazi na tumie pamoja katika malengo yetu. Waheshimiwa viongozi wenzangu, huko nyuma tuliingia kwenye mazungumzo ya ushirikiano na vyama vingine. Miongoni mwa sababu ni unyonge wa chama chetu katika baadhi ya maeneo. Bado tunazungumza leo tukishirikiana na vyama vingine, sio kwa sababu tumekosa wagombea, ila inawezekana kwamba kuna maeneo mgombea wa chama kingine akawa na nafasi zaidi ya kushinda kuliko wa Chadema. Tukilazimika kufika hapo, inawezekana baadhi ya majimbo tukaachia, inawezekana baadhi ya kata tukaachia, na baadhi ya nafasi mbalimbali za ugombea tukaachia. Watanzania wanataka ushirikiano wa vyama. Najua wanachadema wengi wamejenga chama chao kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo ukiwaambia lugha ya ushirikiano wanaipokea kwa mashaka makubwa. Uongo kweli? Lakini sisi ni sehemu ya jamii kubwa ya Watanzania. Tusijenge tabia ya kujimwamba fai, ya kufikiri sisi ni bora kuliko wengine wote. Yawezekana tukawa chama kikubwa, lakini tumheshimu kila mwenzetu kwa ukubwa wake ama kwa udogo wake. Ukubwa wetu tujenge unyenyekevu, na ukubwa wetu usitujenge kiburi. Tunapoona kuna sababu ya kushirikiana, tutashirikiana. Tukiona hakuna maslahi mapana kwa chama chetu na zaidi hakuna maslahi mapana kwa nchi yetu,